Kwa hiyo ndo maisha yetu yanaendelea namna hiyo.
Sawa Vital, labda ni kipi ambacho sasa kinaendelea kukuboost na kukupa nguvu katika kuendelea kufanya mziki pamoja na mambo yote hayo uliyoyazungumza?
Ni dhamana kwa watu, unapata dhamana kwa watu kwamba unaaminika. Umeona, unaaminika kwa watu na sio watu tu aina moja yani. Wengine wanaogopa kukutaja kwamba bwana yeye huyu ametusaidia, lakini tumefanya kampeni nyingi sana mikoani kuhusu rushwa, kuhusu maisha ya watu, haki za watu. Kuna watu wanakaa wanaona kampeni zao haziendi bila kumuita mtu fulani. Kwa hiyo tumezifanya toka miaka hiyo ya 90 mpaka leo tuna 2010, tunaenda 2020, tunaendelea tuna maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunaendelea kuwepo kwa sababu jamii inaelewa uwepo wetu, serikali inaelewa uwepo wetu na jumuiya nyingine za kimataifa zinaelewa uwepo wetu.
Yes, mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga na mimi, hii ni Redasa TV na kipindi hewani ni Who Are You, na Who Are You basi leo nipo na bwana Vital Maembe. Nipo naye hapa nazungumza naye mengi sana, na kwa sasa hivi sasa kuna malalamiko ya baadhi ya fans wako, umekuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kutoa video sana. Labda sababu za msingi ni zipi bwana Vital?
Ya mimi video zile za kuigiza zile sina mzuka nazo. Isipokuwa jukwaani napiga, watu wanaangalia, wanachukua video, wanarusha. Mimi mwenyewe pia nina video ambazo nazichukua kwa ajili ya library, kwa ajili ya baadaye watu kuja kujifunza nini kinaendelea Tanzania. Kwa sababu tunatengeneza kuhusu mambo ambayo yanaihusu jamii kwa ujumla. Mfumo wetu wa elimu, mfumo wa kisiasa, ukandamizaji, haki, umeona, magonjwa. Kwa hivyo vyote tunaviweka. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nikipiga live na document naenda naweka library. Kwamba yani hata kama zikutumika leo, lakini miaka ijayo inaweza ikaisaidia serikali na wananchi kuweza kutafuta ufumbuzi, kwa sababu tayari vile vitu mimi naviimba na siviimbi kwa kukurupuka, navifanyia utafiti. Kama kuna ugonjwa umeingia, najua una ugonjwa unafika. Kwa nini vitu fulani vimeharibika, najua ni kwa sababu gani. Kwa nini mfumo wetu wa kisiasa upo namna hii, ni kwa sababu gani. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kuweka katika muziki alafu kuwarudishia watu. Kwa hiyo hivyo ndio watu wangu mimi wasilalamike. Wao kama wanaingia kwenye mitandao waende tu waandike Vitali Maembe, watapata kila kitu.
Umezungumzia kuhusiana na video zile za kuigiza. Sasa sijajua unamaanisha nini video zile za kuigiza, wewe huwaga upendelee?
Ya, sio kwamba nani, yani umenitumia neno zuri, sipendelei, lakini sio kwamba sizipendi. Napenda kuona watu wakiwa na video za namna ile.
Wewe sasa.
Unaona, lakini napenda kuona na mimi pia nafanya, lakini nataka nifanye katika uhalisia zaidi, sio maigizo zaidi yani. Video za namna hiyo ninazo chache sana kwenye mtandao, ila video nyingi unaweza ukazipata zile ambazo nipo jukwani au wakati mwingine ni documentary. Lakini pia kuna filamu ambayo tunaimalizia sasa. Umeona, inazungumza maisha yangu kwa ujumla na maisha ya watu mbalimbali wa Tanzania, wa Afrika Mashariki na watu wa Afrika kwa ujumla.
Sawa, ni kitu kizuri, na nikijaribu kukalkulate kwa haraka haraka mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana upo katika art hii ya muziki. Sasa twende tuzungumzie changamoto ambazo umeweza kukutana nazo katika swala zima la muziki tangu umeanza.
Changamoto zipo na hakuna changamoto ambayo ilikuja tukasema ni ngumu. Umeona? Yaani changamoto kama changamoto tumekwenda nazo, tumezikabili. Umeona? Na tunazitumia changamoto kuweza kupata nafasi nyingine. Yaani changamoto kwetu tunazitumia kama fursa. Umeona? Kwa mfano kuna kipindi ambacho mamlaka, serikali na watu wengine walikuwa hawataki niimbe vitu fulani, kwa sababu ukiimba inaonekana kama vile unakwenda kinyume na wao, unawaambia watu vitu ambavyo hawataki kusikia, lakini ndivyo watu wanavyotaka kusikia. Kwa hiyo baadaye unaanza kupambana na watu, mara umekamatwa na polisi, umepelekwa hapa, umepelekwa mahakamani, umepigwa, umepelekwa hospitali, watu hawataki kukutibu, wamekatazwa kukutibu, wanataka ufe tu. Kwa hiyo vitu vibaya, unafukuzwa shule, unafukuzwa chuo, unarudi unafanya nini? Lakini zile zote mimi kwangu faida, kwa sababu zote zina nyimbo zake, zina miziki yake. Kwa hiyo ni changamoto, baadaye inageuka inakuwa fursa. Kwa sasa hivi hakuna kitu ambacho ninakiogopa au kipya kwangu ambacho kitanizuia nisifanye kazi yangu ya muziki. Hamna, kwa sababu kila kinachokuja kwangu nakichukua na kigeuza kinakuwa fursa.
Na mtazamaji wa Redasa TV, bado nipo na Vital Maembe. Nipo naye hapa, nimezungumza naye mengi sana, mengi sana. Sasa ni wasaa wako mzuri wa kuweza kumwambia chochote anayekutazama, shabiki wako anayekufuatilia vizuri kabisa kupitia labda pages mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini vile vile basi endelea kumkumbusha ni wapi ambapo zinapatikana nyimbo zako. Mwisho wa siku aendelee kukusupport, lakini vile vile basi baada ya kumaliza Utachagua wimbo wowote wa kuweza kumwacha nao.
Sawa sawa. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba watu wasiwe na wasiwasi, alafu pia wasichoke kuwasapoti wanamuziki wa kwao. Yani mwanamuziki wa kwako ni kwamba kuanzia yule wa mtaani kwako, umeona, yule mdogo unayemwona mdogo, msapoti, kwa sababu masuperstar, kuna masuperstar wa mtaa, kuna masuperstar wa wilaya, wa kijiji, wa mkoa mpaka taifa. Umeona, lakini hawa wa mitaani hawa ndio masuperstar kweli. Huyu anaimba kweli, akikwambia nina njaa, nina njaa kweli. Kwa hiyo ndio wa kumuunga mkono. Ila ukipenda kuniunga mkono mimi, basi wewe nenda kwenye mtandao, channel yangu ya YouTube ni Vitali Maembe TV. Kwa hiyo ukienda utapata vitu, lakini utapata vitu vingi zaidi siku zijazo. Unaweza ukapata na ukaona, lakini pia ukiandika Vitali Maembe kwenye search yoyote ile katika mtandao unaweza ukapata taarifa nyingine nyingi sana. Na bado tunaendelea kutengeneza muziki, na usiwe na wasiwasi kabisa, na mtu yoyote asije akakutisha. Sisi huu muziki ndio maisha yetu, alafu sisi hatuna taabu, watakuja wataondoka. Sisi tunachokifanya ni kwamba watakuja, tunawaformat, tunawatia programu mpya, maisha yanaendelea, kwa sababu hii hapa ni kwetu Afrika, tunapiga muziki wa Kiafrika, alafu silaha yetu kubwa sasa ni watu. Kwa hiyo sisi tuna watu. Wewe pia ukiwa mtu wangu, mimi mtu wako, wakati wote tutazungumza kuhusu maisha yetu. Hao wenye maisha yao waache. Asante.
Sawa sawa. Instagram, Facebook pamoja na blog tunapatikana kwa jina la Redasa Production, lakini vile vile basi usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Redasa Production. Kwa siku leo sina la ziada kwenye Who Are You. Kumbuka tu nilikuwa na Vital Maembe. Mimi ni Enoch Makala, Makala TZA. Shout out kwa Samuel Daudi alikuwa nyuma ya kamera. Na kuacha na burudani kutoka kwa Vital Maembe.
Aya no sikuambiwa mbwene kwa mato yangu Aya sikuambiwa nimeona kwa macho yangu wana kulalamikia lakini unawachunia Hao ndio Waswahili wale waliokupa cheo kile kwa kutumia katiba ile, leo naitupa kule, unawasomesha imla yako.